Ya, nimejitahidi kuvaa Kikorea ila unene umeniangusha. Nitamani nionekane kama Liminio, ila nimeonekana kama Okonko. Ila najikubali. Unajua sisi watu wanene tunajua sana kujikubali. Hata kwenye mambo ya mambo yetu haya, sawa. Mtu mnene unaweza kusikia kwamba usinione unene wangu, unene wangu na matendo yangu tofauti. Mimi kwenye yale mambo yetu unaweza kasi siko vizuri, mimi mwepesi kweli. Watu wanene tunajitahidi sana. Na unaweza ukafanya performance ikawa kawaida. Tuna kauli zetu za kujitetea, unamwambia hem, toka hapo sije kuua. Sio vitoto vya abuza havinaga aibu, unasikia wewe endelea tu, ukichoka nitakwambia. Ujue kuna wakati fulani niliwahi kufikiria vipi kama vitu vyote tungekuwa tunatafuta kwa kutumia madalali. Sawa? Mtu anatafuta kanisa kwa kutumia madalali, mchungaji tuseme. Unaenda kutafuta kanisa anakuambia oya. Unaenda mchungaji anataja hadi vigezo, nataka kanisa zuri liwe karibu na barabara. Anambia makanisa karibu na barabara yashajaa. Anakuambia sema jichange change, kuna ungekuwa na 200,000 kuna kanisa lipo ila halina madhabahu. Anakuambia hicho ndio kimesababisha nikahama Kimara. Anakuambia anasema ungejiongeza ongeza, kuna kanisa liko fresh, lina gypsum, lina tiles fresh, sema halina mabenchi. Unaenda pale kwa dalali, madalali nao unajua waga wakosi sababu, anakuambia sikiza, kama ungekuwa serious, kuna kanisa lipo Mikocheni lina wanakwaya kabisa. Lakini yote na yote, ndio maana wakuta watu wanaamua kuhama, wanakuwa na imani mbalimbali. Hivi unajua kwamba maendeleo ya mtu yoyote yanapimwa na mafanikio anayoonyesha nje. Kwa mfano unanunua gari, unanunua nyumba, lakini kwa mganga ni tofauti. Akifanya hivyo hivyo vitu anapoteza imani kwa watu. Ah, hamna mganga hapa. Mganga gani ana gari? Na ni kweli waganga walikuwa zamani. Waganga wa siku hizi, ujue zamani kawaida ulikuwa unakuta jina la mganga linatisha, afu la mchungaji ni la kawaida, ila sasa hivi ni tofauti. Mchungaji anaitwa Gwakisa, afu mganga anaitwa Paulo. Unaenda kwa mganga, zamani ulikuwa ukienda kwa mganga kwanza anatumia maneno fulani hivi ya kizamani, unasema ya hapa kuna tiba. Mbea kurukutata mantetere. Sasa hizi mganga anatumia misemo ya kisasa, kamatia chini. Huyo mganga ana vikenzo. Zamani waganga walikuwa wanaeleweka, umeona? Hata ukienda ukimwangalia sehemu anayoishi, unaona ya sehemu inatisha tisha. Ila unaenda kwa mganga kwanza unakuta anadaiwa luku. Yaani unakuta mganga, siku moja ndio kwenda kwa mganga, ikatokea bahati mbaya kikaanguka kitu fulani hivi juu, kachi, mganga akaruka, Yesu wangu, mtaona wachawi. Siku nyingine nikaenda na mganga na mgonjwa hivi kwa mganga. Yaani hadi mganga mwenyewe anashangaa akasema, hili tumbo lote mmepeleka hospitali. Siwafichi, mimi nishawahi kwenda kwa mganga nikakuta mganga ana matatizo mengi kuliko mimi. Yaani mganga ana yale matatizo ambayo watu wengine wote huwa wanayasolve. Nafika pale mganga ananiambia, usinione hivi mdogo wangu. Usiku naota ndoto mbaya. Alafu huwezi amini nimedhulumiwa kiwanja. Asanteni sana.